Ambie inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu niliyetumwa kwenu nyote nyinyi binadamu dunia nzima. Sikutumwa kwa Majapani peke yao, sikutumwa kwa Waarabu peke yao, sikutumwa mimi kwa watu fulani peke yao, bali mimi nimetumwa kwa watu wote. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, hatujakupeleka Muhammad sisi ila kwa watu wote. Alladhi lahu mulku samawati, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu niliyotumwa kwenu, Mwenyezi Mungu ambaye ni milki yake ufalme wa mbingu, wal ardhi, na ardhi. La ilaha, hakuna muabudiwa mwingine illa huwa, isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumitu, yeye ndiye mwenye kuhuisha na akafisha. Faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Mwenyezi Mungu, na imani hiyo haitokamilika. Wa rasulihi, na mumuamini na mjumbe wake, annabii ummi, mtume mwenye tabia ya kimaumbile, si msomi akajulikana akasomeshwa na nani, la. Alladhi, mtume ambaye yu'minu billahi, yeye mwenyewe anamwamini Mwenyezi Mungu, wa kalimatihi, na anaamini maneno yake, wattabi'uhu, na mfuateni mtume huyo, la'allakum tahtaduna, ili mpate kuongoka. Kinyume na kumfuata Muhammad hamwezi kuongoka. Na Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudusi, law salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Wasijidai watu wakasema sisi lakini kwa dini yetu haitukubali, sisi lakini kwa madhehebu yetu hatuendi hivyo, sisi lakini wazee wetu hatukuwaona na hayo. Mwenyezi Mungu anasema lau salaku ilayya, yalaiti watu kama wangeshika njia ya kuja kwangu, kila tariqin, kila aina ya njia wakaifuata, wastaftahu alayya, na wakapiga hodi juu yangu mimi, kila babin, kwenye kila mlango, nakataa kabisa, ma fatahtu lahum, mimi siwafungulii mlango huo, siwapokelei amali zao, siwapokelei amali zao, hatta yatu khalfaka ya Muhammad, mpaka waje wakae nyuma yako. Nimekuchagua wewe kwa watu wote, watu wakae nyuma yako kufuata wewe. Na hapa aya imekuja wattabi'uhu, na mfuateni yeye, la'allakum tahtaduna, ili mpate kuongokewa. Hiyo ni aya nambari 158 katika sura Al-A'raf. Bwana Abdullahi mtoto wa Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma aliulizwa an sifati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Taurati, nini sifa za mtume ziliyomo katika Taurati kwani? Faqala, akajibu akasema, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, innahu la mausufun, hakika Muhammad ni mwenye kusifiwa, fi Taurati, katika Taurati, bi baadhi sifatihi fil Qur'ani, kwa baadhi ya sifa zile zile ambazo kasifiwa ndani ya Qur'ani, na Taurati imekuja vile vile. Anasema Abdullah ibn Amr ibn As, tumebahatika sisi mapema tulipokuwa tunaingia katika miji ya makafiri, miji ya Mayahudi, tumebahatika kuzipata Taurati za kweli kweli ambazo zimefichwa huko vichochoroni. Tulipoingia katika miji tukashambulia, tukaiteka, tulifanikiwa kuzipata Taurati za ndizo bila kuharibiwa. Tukafungua ndani na tukaona mambo ya ajabu. Na katika hayo yaliyokuwemo kulikuwa na aya hii, ya ayuha nabiyu, ewe mtume wa Mungu, inna arsalnaka, hakika sisi tumekupeleka wewe shahidan, hali ya kuwa ni shahidi, wa mubashiran wa nadhira, na ni mwenye kubashiria na ni mwenye kuonya, wa hirzan lil ummiyina, na wewe ni kinga kwa wale ambao ni wajinga wasiojua kitu, wewe ni kinga yao. Anta abdi, wewe ni mtumwa wangu, wa rasuli, na wewe ni mjumbe wangu. Samaituka almutawakkil, mimi nimekuita wewe ni mwenye kuegemea kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwenye kuegemea, sio mwenye kutegemewa, sio mwenye kuabudiwa. Wewe mwenye kuegemea. Laisa bifadhin wala ghalidhin, wewe hutokuwa kabisa mtu ambaye ni fadhin, Wala ghalidhin, wala ghalidhi, yani fadhi na ghalidhi ni sifa ya udikteta hii. Na kwenye Qur'ani imekuja fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Muhammad umekuwa laini sana kwa viumbe, laini sana kwa binadamu. Walau kunta faddan ghalidhan, na kama ungelikuwa ni mtu ambaye faddan ghalidhan, una maneno mabaya mabaya, ni mgumu, husikii la mtu, husemezeki, yani dikteta, utakalo ndo hilo hilo. Walau kunta faddan ghalidhan lanfaddu min hawlika, watu wangelikukimbia upande wako wewe, usingempata ndudu ya mtu kukuamini. Lakini fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Kwa hivyo na kwa Taurati kukuja maneno laisa bifadhin wala ghalidhin, wewe si mwenye maneno makali wala si mgumu kwa watu, wala sakhabin fil aswaqi, wala si mwenye kupayukwa na maneno kama ya sokoni yale. Wala yadfa'u bisayiati sayyi'a, wala mtume huyo hatokuwa na kupindua ubaya kwa ubaya, bali yeye anapindua ubaya kwa wema. Akifanyiwa ubaya anapindua kwa wema yeye, katika mambo ambayo yamemhusu yeye mwenyewe, si mambo ambayo yamehusu dini ya Mwenyezi Mungu. Katika jambo ambalo ukimfanyia Muhammad jambo baya atakupindulia wema wewe, anakushida. Lakini mtume yeye yaafu, anasamehe, wa yaghfiru, na anafuta kabisa kabisa moyoni mwake. Walan yakbidahu Allahu, mtume huyo sifa yake hatomchukua Mwenyezi Mungu, yani kumfisha, hata yuqima bihi almillata, mpaka ainyooshe ile mila al-iwajaa ambayo imefanywa kwenda upande, mpaka ainyooshe mila ile. Bian yakulu, lazima watu wafike mpaka kutamka kwa hiari zao la ilaha illa Allah, hakuna afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Fayaftahu biha uyunan, basi mtume huyo atakuja kuyafungua macho umyan, yaliyokuwa vipofu, wa adhanan summan, na atakuja kufungua masikio yaliyokuwa na uziwi, wa quluban ghulfan, na atazifungua nyoyo ambazo zimefungwa hazimtambui Mwenyezi Mungu, ziko katika ujinga, atazifungua mtume huyo. Anasema Amr ibn al-Asi, Abdullah bin Amr ibn al-Asi anasema haya tuliyakuta ndani ya Taurati, na kwamba ni sifa ambazo anazungumzwa Muhammad kwa sifa hizo. Wenyewe Mayahudi wakificha sana kujua hizi, maana laiti kama atawaambia watu hivyo basi wamekwisha, wakazificha ficha, lakini anasema tulibahatika sisi kuziona habari hizi. Kwa hivyo aya hii ya 29, qatilu alladhina, piganeni na wale ambao la yu'minuna billahi, hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, wala siku ya mwisho, wala yuharrimuna, wala hawaharamishi ma harrama Allah, yale ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mjumbe wake, wala yadinuna, na wala hawafati dini ya kweli, dina alhaqi, dini ya haki, min alladhina utul kitaba, hawa ni katika wale ambao waliopewa kitabu, wapiganeni nao msikubali kushindwa, hata yu'tul jizyata, mpaka wakubali kutoa jizya, an yadin, kwa mikono yao, taslim, wa hum saghiruna, na ile hali ya kuwa wao ni wadhalilifu. Wa hum saghiruna, na ile hali ya kuwa wao ni wadhalilifu. Kwa hakika maneno haya, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqi min alladhina utul kitaba, yani qatilu ahla alkitabi. Hapa kwa jina lao hasa wametajwa, piganeni siku zote na Mayahudi. Hawa ndio ahli kitabu, hawa waliopewa kitabu kabla ya Muhammad. Idh hum jama'u arba'a sifatin, kwa sababu wao wamekusanya sifa nne zote wanazo. Hiya al-illatu, ambazo sifa nne hizo ndio sababu hasa fi adawatihim lilislami, katika kufanya uadui kwa Uislamu. Wana sifa nne wao, na ndio maana Waislamu wakawa ni maadui zao kubwa. Wa wujubu khudu'uhum, na vile vile muwajibishe kunyenyekea kwao, lihikmatin, kwenye hikma, maadamu fi darihi, madhali wao wamedumu kuwemo katika mji wa Uislamu. Idh law ukhbira lahum himlu silahi, Laiti kama watapewa habari ya kuchukua silaha, la afdha dhalika, wallahi watatekeleza hilo, ila qitali almuslimina, kuwapiga vita Waislamu mara moja tu. Hiyo ndio sifa yao Mayahudi. Laitan kama atatokea mtu awaambie chukueni silaha waueni hawa, hivi ndio wamekaa duniani wanavizia siku ambayo kupata nafasi ya kumuua Muislamu tu. Myahudi yeye Muislamu tu ndo adui yake, nafasi akipata ni Muislamu tu. Atacheka na wewe, atasema na wewe, atakufanyia kila unalitakalo, lakini ujue kwamba pako pahala na kutafuta. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, katu hatakuridhia Myahudi wala Nasara mpaka pale unapokubali kufuata mila zao. Kama utakubali kuvua nguo ndio uchi, yeye yuko tayari, ndo mwenzio atakuona wewe na atakuchagua akupe wadhifa wowote. Madha atakuona umtupu mtupu kifuani mwako, huna dini, huko radical katika dini, wewe unamfaa sana yeye. Anahisi huyu hapa, huyu atatufaa sisi, huyu kuwapiga vita jamaa zake, kuwapiga vita ndugu zake, na tutamtumia huyu huyu katika kudhalilisha dini yake. Hivyo ndo Mayahudi walivyo, ismu ya ahli kitabu, hata wale waliorithi katika Uyahudi, yani Manasara, hiyo ndio tabia yao. Lan tarda anka. Hivi Mwenyezi Mungu katufungua macho zamani sisi miaka 1500 takriban sasa, kutuambia kwamba jamani, lan tarda anka alyahudu, mkae mkijua hawatakuridhieni nyinyi Mayahudu, wala nasara, na wala manasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka pale mtapokubali kufuata mila zao, mpaka mtafuata mila zao. Yeye haja yake kuone una imani gani. Akikuona una msimamo wa kidini, anakuweka upande fulani kwamba wewe ni adui mkubwa, na wakati wowote wewe ndio kushughulikiwa na wao, wewe ndio kushughulikiwa kwa njia yote ile. Kama ataweza kukutilia kitu kwenye soda, siku moja atakutilia, mara uonekane watoka damu za mashikio, damu za pua, damu za midomo, na kwenda zako. Na kama ataweka teknolojia aiweze, akibonyeza kitu kwa mkono wake hivi akuwekee sawa sawa na moyo, basi moyo wako utastop, basi atakufanyia hivyo. Hivi ndivyo alivyo Myahudi na Mnasara, mpaka ukubali kufata mila zao. Hukukubali hilo, basi ni adui yake, na jambo la mwanzo ni kukuondosha duniani.